Uelekeze uso wako, dhati yako ielekeze katika dini iliyokuwa sawasawa. Usikae kwenye dini kimpango mpango, kaa vizuri. Usikae kwenye dini kama mgonjwa majipu kwenye makalio anachechemea kukaa. Kaa sawasawa. Yaani wewe upo kwenye dini, ukiswali utoi sadaka, ndio usaidie wasiojiweza, mtu wa matusi wewe. Hoja yako mimi na swali, mtu wa peponi. Hakuna pepo ya swala, kwa sababu swala ni kutekeleza wajibu, ndio. Zaka ni kutekeleza wajibu, sawa. Funga ni kutekeleza wajibu. Qur'ani inasema nini? Walbaqiyati swalihati. Ukimaliza hizi faradhi ufanye matendo mema mengine, ndo pepo utaiona. Kuna mtu kasoma, ukisoma aya za swala mwisho wake kuna pepo, mwisho hakukutajwa pepo. Lakini ikitajwa zaka mwisho inatajwa pepo, ikitajwa sadaka mwisho inatajwa pepo, ikitajwa kusaidia masikini mwisho inatajwa pepo, palipotajwa swala mwisho hapakutajwa pepo. Si umefahamu hiyo? Labda palipotajwa funga, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Pepo ipo hapo? Kuna pepo imetajwa? Haikutajwa. La'allakum tattaqun, mwisho imetajwa nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kufanya yale ambayo yatawalinda na Mungu. Kumbe funga yenyewe haikulindi kutokwenda peponi, kutokwenda motoni, eh? Isipokuwa hii funga inakutengenezea mazingira ufanye mambo mazuri, ndio eh? Ukizungumza swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ikukataza yale mabaya mengine. Sio swala itakubeba mpaka ikukataze mengine. Mnanifahamu vizuri hapo? Yakitajwa mengine yale, ndio unapata usalama. Hata Mungu anamwambia Mtume, khudhu min amwalihim sadaka tutahhiruhum wa tuzakkihim, ndio hapa zamani, wasallu alaihim, waombee dua. Fa inna salataka sakanu, swala yako itawapa mawazo ya kuangalia kufanya mambo ya kheri. Hakuna pepo eh? Hakuna pepo, haikutajwa. Fa inna salataka sakana lahum, swala yako itawapa utulivu, waone Mungu yupo, tushughulike na Mungu, tutoe sadaka. Lakini huko wameambiwa fanya nini? Watoe zaka. Mwisho wa zaka hakuna pepo, au ipo? Soma vizuri hizi aya za wajibu hizi zinavyojieleza. Waliahidiwa pepo waliopigana jihadi, ndio, waliotoa sadaka, waliosaidia mayatima, waliosaidia ndugu zao, ndio wanatajiwa pepo eh? Lakini aliyoswali hakutajiwa pepo. Maana yake swala yako ndio itakutuma kutekeleza yale. Kama swala yako haiko vizuri, haikutumi. Funga yako itakutuma kutekeleza yale. Kama funga yako haiko vizuri, haikutumi. Zaka yako itakutuma kutekeleza yale. Kama zaka yako haiko vizuri, haikutumi. Hata ukija kwenye hija, anasema alhaji mabrur, ndio eh? Hija iliyokubaliwa. Hiyo hija mabrur ndio hija gani? Hija ambayo ukirudi kwenye hija itakufanya ufanye mazuri. Sio umeenda hija unarudi siku unapiga mnazi wako, unapiga pombe tu, umetoka hija, itaenda peponi kwa hija hiyo? Au uendi eh? Kwa hija imekuweka masharti, hija iwe mabrur. Hija mabruri, tutajuaje hija yako mabruri? Ukirudi unaendeleza nini? Ndio umerudi umetoka airport umepitia baa, ndio hija yako wewe mabruri. Eti jamani, inawezekana hiyo? Na hija mabrur, alienda kwenye hija mabruri, maana yake wanasema siku 40 dua yake inakubaliwa. Hivi mtu katoka hija kapitia baa kunywa, dua yake itakubaliwa huyu? Kwa sababu katoka hija. Huyu hija yake sio mabruri. Inahitaji maelezo mengine, matendo mengine.
Nilikuwa nakuonyesha hizi faradhi nafasi yake. Umeona nafasi ya faradhi zilivyo, eh? Zinahitaji uje kufanya mengine, ndio faradhi yako itakubeba. Kama ukufanya mengine, umetoka kufunga hapa mwezi mosi tu unapiga mnazi, utaenda peponi? Haiwezekani. Tunakuonyesha mifano hiyo, ndio ile laalakum tattakun. Kama ulikuwa mlevi haunywi tena pombe, lakini wapo leo watu washapiga simu hawana zao warudi, nauli washatuma tayari, Jumanne urudi, jipange pange hapo siku mbili tatu hizi, jiandae Jumanne urudi, maanake tayari Idi itakuwa ishapita. Namna itakavyokuwa iliyowahi na iliyochelewa, Jumanne Idi itakuwa imepita. Ndio kafunga huyo? Funga inakuhitaji maisha mengine ya baadaye. Swala inakuhitaji maisha mengine ya baadaye. Zaka inakuhitaji maisha mengine ya baadaye. Hija inakuhitaji maisha mengine ya baadaye. Baada ya kuwa ushayatekeleza haya, ufanye mengine. Ndio anasemaje? Walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika. Kwenye swala hakusema khairu inda rabbika, kwenye zaka hakusema khairu inda rabbika, kwenye hija hakusema khairu inda rabbika. Au imesemwa? Angalia vizuri hapo, eh? Ni maeneo muhimu sana kuangalia hayo, ili ujione uko wapi. Si wapo mahala haji kibao walevi tu. Sawa eh? Nilikuwa na dokta mmoja wa Kihaya kule Tabata, alikuwa anafunga Ramadhani, siku ya mwisho anakunywa Ramadhani, kisha anakunywa mpaka anajinyea. Hija kila mwaka alikuwa anaenda Maka, siku anayerudi anapitia bando aende nyumbani kwake, akirudi nyaka nyaka. Kwa hiyo nini tafsiri yake? Nini naeleza? Hija peke yake haijitoshelezi. Ndio maana hija mbele haijawekewa pepo, zaka mbele haijawekewa pepo, funga mbele haijawekewa pepo. Laalakum tattakun, ili huenda nyinyi mkafanya jambo ambalo litawazuia na adhabu ya Mungu baada ya funga kuisha. Ndio funga yako inachunguzwa kule, haichunguzwi wakati unakaa njaa. Ukishamaliza kukaa na njaa, swala yako haichunguzwi wakati unaswali. Inna salata tanha anil fahshai wal, ushamaliza kuswali, maana yake ukienda nje unafanya nini? Ndio inakuchungwa swala yako, eh? Wale kwa yale yaliyobaki mema mengine, ndio inaonekana swala yako inapata uzito wake. Kama ukufanya yale nje, swala yako imekosa uzito, kwa sababu wewe ulikuwa umetekeleza nini? Umetekeleza wajibu. Kama unavyoona matakwa ya ofisi fulani inakuhitaji uwe na elimu pengine ya digrii au kidato cha sita, sawa eh? Hicho kidato cha sita ndio ushapata, ndio umefunga Ramadhani. Ukipelekwa kazini sasa unafanyaje? Yanaonekana yale ya kidato cha sita, au hata mtu asiyesoma afanyi kama hayo? Hiyo ndo thamani yako. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo ukifunga ukimaliza, yale unayofanya baada ya Ramadhani kuisha ndio thamani ya funga yako. Ukiswali ukimaliza, yale unayofanya baada ya kumaliza kuswali ndiyo thamani yako. Ukihiji ukimaliza, yale unayofanya baada ya hija ndiyo thamani yako. Ukitoa zaka ukimaliza, yale unayofanya baada ya kutoa zaka ndiyo thamani yako. Baada ya kutoa zaka unafanyaje? Baada ya kumaliza kufunga unafanyaje? Baada ya kumaliza hija unafanyaje? Hii ndiyo thamani yako. Kwa hiyo na hizi faradhi tunazozifanya zinatakiwa zitutengenezee nini? Walbakiyatu albakiyatu salihat, itutengenezee yale. Ukiona umefanya haya yale uwezi, hilo tatizo. Yaani ulisoma shule, una ufaulu vizuri mzuri, GPA zako zimekaa sawa sawa, lakini kwenye utendaji sasa haufanyi sawa. Wewe kazini watu hawakutaki.
Kwa sababu huna jambo. Unanielewa vizuri sijui? Natoa mifano hii ya duniani ya kawaida ili tuweze kuelewana. Maana yake usije kufika hatua ukajiogopea na funga yako. Isifike hatua ukajiogopea na saumu yako na nani na swala yako. Isifike hatua ukajiogopea na zaka yako. Isifike hatua ukajiogopea na hija yako. Unayoyafanya baada ya hija ni yapi? Ndio kinachoangaliwa hicho. Ni yapi unayafanya? Kweli dua ya mtu ya haji inakubaliwa kwa siku 40. Ndio haji karudi kule kafikia gesi na hawara yake, anakunywa pombe, ndio huyu siku 40 itaendelea kubaki tu kwamba dua yake inakuwa mustajaba ndani ya siku 40 ya huyu mlevi. Kweli inawezekana? Haiwezekani.